Chini. Leo kutumia mifano nitakuelezea unayopaswa kudondoa au kuwa kwenye ufahamu ili kupata yaliyo muhimu. Tuanze kwa mfano huu. Uwezo wa mtu kudanganya huonekana mapema zaidi katika dunia yenye watu tofauti. Uwezo huu huonekana katika kila aina ya watu duniani kwa kipindi cha mapema zaidi. Haya ni maneno 25, hivyo fupisha kwa maneno 10. Unajiuliza aya hii inazungumzia nini kwa jumla? Au eleza aya hii kwa kidokezo kimoja tu. Hapa kidokezi hicho ni kudanganya. Basi utasahau neno kudanganya katika kufupisha kwako. Hivyo sentensi ya kwanza itakuwa hivi: uwezo wa kudanganya huonekana mapema. Nayo ya pili ni katika kila aina ya watu duniani, yaani katika kila aina ya watu duniani. Haya ni maneno 11 tu. Basi nimefupishaje hivi? Nimedondoa baadhi ya maneno ambayo nitakuelezea. Kwanza, ili kufupisha, dondoa maelezo ya ziada. Hapa tunazungumzia vielezi na vivumishi. Hii ni kwa sababu vielezi huelezea zaidi kuhusu vitenzi na vivumishi na vielezi vingine. Navyo vivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino. Pili, ondoa mifano iliyopo. Madhali za usemi kama tashbihi, jazanda, tashhisi, tuku, takriri na zaidi huondolewa. Sababu haya yote ni mapambo ya lugha yanayoongezewa katika lugha kuipa ladha, yaani kuifanya ipendeze na kuvutia. Kumbuka, palipo na orodha ya mambo au vitu, tumia maneno ya jumla. Unga sentensi zako kwa kutumia viunganishi mwafaka kama nilivyokuelezea kwenye video ya awali. Viunganishi kama iwapo, isipokuwa, na, pia, aidha, licha na pamoja na. Tuangalie upya mfano wa awali. Kwanza, tulidondoa mtu kwa sababu si muhimu kumtaja, kwani ni wazi wazi kuwa ndiye anayezungumziwa, kwa sababu wanyama au vitu havina uwezo wa kudanganya. Neno zaidi linafafanua neno mapema, hivyo tukalidondoa vile vile. Na katika dunia yenye watu tofauti, uwezo huu huonekana katika kila aina ya watu duniani kwa kipindi cha mapema zaidi. Hapa kuna takriri au kurudiarudia kwa maneno huonekana na mapema zaidi ambayo yalikuwa kwenye sentensi ya kwanza. Pia maneno watu tofauti na maneno aina ya watu ni sawa, hivyo unaandika mojawapo na unadondoa moja. Hapa ni ufupisho wetu. Tuliyoyadondoa yako katika rangi nyeusi na tuliyofupisha ni rangi nyekundu. Kumbuka tulisema unaweza kupunguza au kuzidisha kwa maneno 5 kwenye maneno uliyopewa. Uangalie mfano wa aya tofauti. Watoto hujifunza kutokana na uzoefu. Na kama wakigundua kwamba wanaposema uongo wanaadhibiwa, huacha kusema uongo mpaka pale ambapo wanajua namna ya kuunga uongo wao na kuacha maswali ambayo hayawezi kujibika. Jibu ni watoto hutambua uongo hufanya mtu kuadhibiwa. Hapa umetumia kisawe au neno lenye maana sawa wakigundua badala ya kutambua. Unaweza kutumia maneno yako mwenyewe au visawe katika ufupisho, lakini kwa maneno machache tu, kwani mtahini huangalia uwepo wa vidokezi, yaani maneno muhimu kwenye ufahamu wa ufupisho. Sehemu ya pili ya aya hii, huacha kusema uongo mpaka pale ambapo wanajua namna ya kuunga uongo wao na kuacha maswali ambayo hayawezi kujibika. Umeidondoa sababu inaonyesha watoto bado husema uongo, maana wanaacha kwa muda tu kisha kuanza kudanganya tena. Tuangalie mfano wa tatu. Ni vyema mtu akauawa, kuteseka au Kupata magumu kuliko kudanganya, hata kama njia moja pekee iliyobaki ya kujihami ikiwa ni hiyo. Wanafalsafa wanasema kwamba kudanganya kunaharibu uwezo wa mtu kuaminika katika jamii au jamii yenyewe kuaminika. Majibu ni katika sehemu ya kwanza, uongo ni mbaya kuliko mateso ya aina yoyote. Sehemu ya pili ni udanganyifu huharibu uaminifu wa mtu au jamii. Hivyo jaribu kudondoa sehemu hizi muhimu wewe binafsi. Ufupisho kwa pamoja, yaani majibu yote ya ufahamu wa ufupisho kwa pamoja ni haya. Unaona viunganishi tulivyovitumia pia na kwani. Vilevile ukisoma hakuna marudio yoyote. Hivyo basi jibu kwenye mtihani litakuwa hivi: uwezo wa kudanganya huonekana mapema katika kila aina ya watu duniani. Pia ni mbaya kuliko mateso ya aina yoyote, kwani huharibu uaminifu wa mtu au jamii. Angalia, tumeandika kwa aya moja. Unaona aya inaanza ndani, kisha maneno au idadi ya maneno iko chini upande wa kulia. Kwa hivyo hivi ndivyo ufupisho wako unapaswa kuwa katika karatasi yako ya majibu. Tafadhali niandikie maoni pale chini kama unataka nishughulikie mifano zaidi. Shukran sana kwa kusubscribe, kwa kunisikiliza.